KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mzazi mwingine yeye hajali mtoto shule, hajali mtoto ameamka asubuhi amekula, hajali nini. Kuna watoto chini ya miaka 3, narudia tena, nimeshaletewa mimi hapa. Mama Ode, hao watoto wamepotea na nimeshazunguka bonde zima, nimekuja kumpata ule mzazi, hana taarifa, yuko ndani. Nimefika na tangazo mpaka mlangoni kwake, watu wamenipeleka, lakini yeye hana taarifa kwamba mtoto alipotea au vipi. Kwa hiyo
Mtazamaji wa KASACO Media, jina langu naitwa Nice Godfrey. Siku ya jana, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Waziri Dorothy Gwajima alikuwa na mkutano na waandishi wa habari na alizungumza kuhusiana na watoto, kuhusiana na wanawake, kuhusiana na jinsi ya kulea watoto, namna watoto wanavyopotea, namna wazazi hawapo makini zaidi kuhusiana na kulea watoto wao kwa ukaribu zaidi. Na alizungumza jambo kwamba kuna watu wanaishi na watoto bila RB, wao pia watafutwe. Lakini sisi kama KASACO Media tuko hapa mtaani kukuhakikishia, je, wananchi wamelipokeleaje hilo swala la waziri wa maendeleo jamii, jinsia na makundi maalum?
Kwa jina naitwa Subira Shabani, natokea Tabata. Changamoto kubwa sana ambazo zinasababisha mpaka watoto kupotea ni kutokana na hali ya maisha ya sasa, kwa sababu mama anaamka asubuhi anaenda kutafuta riziki, anachukua muda mwingi kutafuta hela kuliko familia yake. Unakuta mtoto anapotea muda mrefu, mzazi hangaiki. Na sio kama hangaiki anapenda, yani hajui kama kapotea. Lakini anachoangalia nini? Bado riziki ifanyaje? Riziki ipatikane. Unakuja kupata taarifa muda mwingine ushaenda. Wengine wanakulaumu. Lakini anayejua maisha hawezi kulaumu kwa sababu anajua huyu mtu kaamka asubuhi kaenda kutafuta riziki. Lakini sasa saa nyingine tukio limetokea, wewe upo, uko sokoni, uko na beseni lako la mboga mboga, la matunda, unaona? Ili mradi yule mtoto hajafanyaje? Haje kula. Na unapoondoka, saa nyingine pale unapokaa kuna mazingira ya watu, lazima uache maagizo. Saa nyingine yale maagizo, mtoto uliomwachia maagizo naye yuko bize. Wewe unajua nimemwachia maagizo mama Edina au mama Ode. Mama Ode naye yupo, yuko mtaani. Mwisho wa siku unaanza kumlaumu. Lakini kinachosababisha kabisa hali inakuwa ngumu ni kipato cha maisha kimekuwa kigumu, maisha ni magumu. Ndio maana nafika hatua mtu anamwacha mwanae yuko na barabara, sio anapenda riziki, anatafuta riziki. Hali imekuwa ngumu sana maisha. Hali imekuwa ngumu sana sana sana. Mimi mwenyewe wanangu wamejilea wenyewe. Ila tu unaondoka unamshukuru Mungu. Mungu nisaidie wanangu. Unaondoka asubuhi unarudi usiku, ukakuta salama unashukuru. Sasa ingine unamkuta na ngeu. Unaoji naye akupiga fulani, basi sababu nimekukuta salama basi kama kuna kisipiriti unamchua, maisha mengine yanaendelea.
Sasa unazungumzaje wa mama ambao watoto wake wanapotea na hajali hata kitu kimoja, yani hajali mpaka baadaye anajua hey, kumbe mwanangu amepotea na hasemi popote pale.
Huyo atakuwa na matatizo ya akili. Matatizo ya akili kwa sababu kama mtoto akapotea afu usihangaike na ukaendapo wewe mwenyewe ndio mimba miezi 9 umemzaa mwenyewe na uchungu umepata mwenyewe afu usihangaike mwanao kapotea, hicho swali inakuwa gumu. Huyo ana matatizo ya akili akachekiwa kwa mara mbili mbili kwa hospitali za akili.
Unakuta kuku kapotea, ng'ombe kapotea, anatafuta balaa.
Hilo muhimu mpaka kwa mjumbe inafika haraka sana. Kuku wangu kapotea simuoni. Ila kuna mtu nimeona kamuingiza kwenye kwapa, sasa tukamfuata huyu mtu haraka sana. Lakini kwa mtoto hawezi kuhangaika nao kwa sababu haja mtoto. Lakini kuku muhimu. Kuku, ng'ombe, hata vijijini huko mpaka wanapeleka mpaka serikali za mtaa, polisi mpaka mahakamani. Ng'ombe kapotea.
Ila mtoto hapana.
Mtoto tunajua tena. Maisha. Yaani mtoto anafanya mpaka maisha yanakuwa magumu mpaka mtoto anakuwa hana thamani tena. Ila mnyama ndo mwenye thamani. Ili nalo upande mwingine waliangalie ni nini inasababishwa hivi?
Kwa jina naitwa Evelyn Abel Mwaluisi, ni mkazi wa Tabata Kimanga, mtaa wa Twiga, ni mjumbe wa shina namba 17. Hiyo mada kwa kweli mimi imenigusa kwa sababu kweli hivyo vitu vipo. Mimi mwenyewe ni kama nikiwa kama mjumbe wa mtaa wa Twiga, kweli hivyo vitu vimeshanikuta, ni zaidi ya mara 5 mimi watoto wanaokotwa, lakini mzazi hana taarifa. Naletewa mtoto nabeba mgongoni, naanza kutangaza, jamani kuna mtoto kapotea, mtoto kavaa hivi na hivi, kwa yeyote aliyepoteza mtoto, lakini unakuta mzazi hana taarifa. Kweli alichoongea waziri ni kweli, kuna wazazi wengine hawako care kwa watoto, wako bize na maisha. Lakini mimi binafsi mtoto wangu akipotea hata kwa nusu saa nitajua. Lakini kuna mzazi mwingine mtoto anapotea hata masaa 10 yeye hana taarifa. Hiyo imeshanitokea na nimeshaiona. Nimezunguka mimi, nimezunguka bonde zima na nimebeba mtoto mgongoni naulizia. Kwa hiyo hivi vitu kweli vipo, na kuna wazazi wengine hawajui umuhimu wa malezi. Mtoto anazura toka asubuhi, mama anazura kivyake. Hivyo vitu kweli vipo na mimi binafsi vimeshanitokea zaidi ya mara 3 hivi.
Nini ambacho unawaambia wanawake ambao wamejisahau katika malezi yao?
Ni kweli Wanawake kweli, wanawake ndio wapambanaji, wanawake ndio watafutaji. Lakini tunapotafuta tukumbuke na watoto. Sisi ndio wenye uchungu, tumebeba mimba miezi 9. Lakini tusibezi sana kwenye kutafuta. Hakuna maisha yaliyo mepesi sasa hivi. Kila mwanamke anapambana, lakini unapopambana hakikisha mwanao. Na sasa hivi iko vizuri, kuna shule mtoto unampeleka, unaenda kuchukua saa 10. Mpeleke mtoto shuleni, fanya mambo yako, ukirudi unaenda kumfuata mtoto. Lakini unakuta mzazi mwingine yeye hajali mtoto shule, hajali mtoto ameamka asubuhi amekula, hajali nini. Kuna watoto chini ya miaka 3, narudia tena, nimeshaletewa mimi hapa. Mama Ode, hao watoto wamepotea na nimeshazunguka bonde zima, nimekuja kumpata ule mzazi, hana taarifa, yuko ndani. Nimefika na tangazo mpaka mlangoni kwake, watu wamenipeleka, lakini yeye hana taarifa kwamba mtoto alipotea au vipi. Kwa hiyo kweli alichoongea waziri hicho kitu kipo. Unakuta mtu mwingine amepotea kuku mara tatu tatu, watu waje kuuliza mara mbili mbili, jamani kuku wangu hamjamuona rangi gani? Sio mtoto. Mbuzi ndio kabisa. Kwa hiyo hivi vitu alivyoongea waziri kweli vipo. Kuna wazazi, sio wote, kuna wazazi wengine ni wazembe. Mimi naita ni wazembe. Kweli tutafute kitu jali nao watoto. Sisi ndio tuobeba. Sisi ndio tunajua uchungu wa ule mtoto. Lakini tukibezi kwenye kutafuta tu, uangalie mtoto, umemwacha mtoto amekula, hajala, anaishije, wewe unaangalia tu kutafuta, hapana, si kweli. Mimi nawasihi wazazi wenye tabia hiyo wajirekebishe. Kweli kutafuta kuko na mtoto ana umuhimu wake. Mtoto atakiwa apate malezi mema toka utoto. Na sasa hivi dunia imeharibika. Unaweza kukuta katoto kameshikwa ndio unasikia katoto kamebakwa. Lakini yote nani amesababisha? Kutokana na wewe kutokuwa care na mtoto. Naona watoto sasa hivi wa kiume analawitiwa, wa kike anabakwa. Kwa hiyo ninawaomba wazazi wenzangu, wanawake wenzangu, kweli tutafute, lakini angalie watoto, tusiwaache ovyo. Tafuta jinsi ya kulea watoto. Weka muda, huu muda nakaa na mwanangu, huu muda nafanya shughuli zangu. Ni hivyo tu.
Kwa jina naitwa Pasia Munisi. Kwanza jamani, sasa hivi naona mfumo wa maisha umebadilika, sio kama zamani. Ukiangalia zamani, mama ilikuwa anatakiwa abaki nyumbani alee watoto, baba ndo akatafute hela. Sasa hivi wamama ndo tumekuwa mstari wa mbele kutafuta hela. Tunatafuta hela mpaka tunasahau familia zetu. Kingine kilichokuja kutufanya tuwe hivi wamama mpaka tunasahau watoto, kuna vidirisha vimeletwa. Vidirisha vile wamama wanaenda kule, mkopo ule una riba kubwa, hela kurudisha kila siku. Unakuta mama kapambana na kile kidirisha, anachukua hela anapeleka, mwisho wa siku anakwama, mwisho wa siku tena anakimbia nyumbani, anaacha familia yake ili wale wanaomdai wakija wasimkute. Hiyo naye inafanya watoto nao wawe watoto wa mitaani. Kingine nilichokuwa naomba, kama serikali inaweza kutusaidia kina mama wenye biashara ndogo ndogo, basi watutafutie mikopo yenye riba ya chini ili tuweze kuifanyia kazi na kuangalia familia, kwa sababu sasa hivi nimeshaona kwamba wanawake sasa hivi ni familia, ni mashule, ni nini, wanaosimama sana sana sasa hivi ni wanawake, sio wanaume. Unakuta mwanamke asomeshe, mwanamke alipe kodi, mwanamke afanye kila kitu yeye, na mwanaume sio kwamba ana mume ndani. Kwa hiyo jamani, vitu kama hivi hata serikali naye isimame iangalie kwanza kina mama. Kuna mikopo alisema watatoa bei nafuu, lakini tunashangaa mikopo sisi hatuioni. Na hicho kinafanya hata watoto nao tufanye nini? Washindwe kuna nini? Kuna mama mwingine hapewi mtaji na mume wake mpaka akachukue mkopo. Na usipoenda kuchukua mkopo, wewe familia unaendeshaje? Unakuta hata hutaki kuchukua ule mkopo, lakini inabidi uende tu kuchukua ili ujue watoto wako utafanyaje, utawaleaje. Kwa hiyo jamani, hiyo ndio mada yangu.
Kwa kweli sasa unazungumzia na wamama ambao wanajisahau, watoto wanapotea, yeye hafahamu, yeye hafahamu mtoto hayupo nyumbani kabisa.
Mimi nasema kwa mwingine kweli mtoto anakuwa amepotea. Mwingine anakuwa labda hana akili timamu, mwingine ana akili timamu lakini anakuwa amezidiwa. Kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa ameenda kumtafutia yule huyo mtoto aliyepotea. Anarudi tena nyumbani anakuta hayupo. Kwa hiyo sasa inakuwa sio, yani sio hata nisemeje jamani. Yani kama mama kama huyo nani ni kwamba amezidiwa na majukumu ya nyumbani. Kwa sababu angekuwa nyumbani na mtoto wake asingepotea. Unakuta karudi nyumbani mtoto hayupo na yeye mwenyewe ndio aenda kumtafutia, basi na hawezi kukaa nyumbani useme angalia watoto. Anaenda tu kuendelea kutafuta na watoto waendelee tu kupotea hivyo hivyo. Kazi yake ni kutafuta, anakuja kutafuta watoto. Huenda kutafuta hela, anakuja kutafuta watoto. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba wazazi wa upande wa kiume hawasaidii wanawake, ndio maana unakuta majukumu mengi yanamzidi mwanamke.
Wengi sasa hivi, asilimia kubwa ni wengi sasa hivi hawasaidii. Wengi sana hawasaidii. Kwa hiyo
Kwa hiyo mama anajali kuku kuliko mtoto.
hamna mama anayejali kuku kuliko mtoto.
Kwa mimi binafsi nikija nikikuta kuku kapotea, kama nimeshachoka na kazi zangu, naweza nikamwacha tu kuku akapotea. Lakini kama ni mtoto nitamtafuta.
Unaona anaonekana kama kuku na ng'ombe ndo sehemu ikipotea inakuwa ni hatari kweli kweli. Yaani anaenda kwa mjumbe mara mbili mbili zaidi hata mtoto kupotea.
Amna, yani huyu anakuwa sasa akili zake sio timamu. Huyu anakuwa hayuko tena vizuri. Yaani huyu anatakiwa hata apimwe, aende apeleke hospitali akapimwe kiakili.
Kwa jina naitwa Hamisi Mohamed Pazi. Nipo kwa ajili ya kuzungumzia watoto wanaopotea na wazazi ambao wanawasahau kuangalia watoto. Watoto wanakuwa wanawaangalia wanapotea, juu mtu anatoto anaweza akapotea kuanzia asubuhi mpaka jioni, hastuki mzazi, lakini akipotelewa na mali ni mwepesi kwenda kutoa taarifa polisi au kwa mjumbe, amepotelewa na kitu au kama mali au kuku, anaenda kulalamika, lakini mtoto hawezi kustuka kwa uharaka mpaka jua linazama, hajui mwanae yupo pande yupi. Kwa hiyo wazazi wengi hawachangamki na watoto wao au kuwa karibu na watoto kuwatunza. Kwa hiyo tunawashauri, au tatizo ni nini kukosa kuwathamini watoto?
Wewe unahisi changamoto ni kitu gani kinachowafanya wawe busy sana na vitu vingine kuliko watoto wao?
Ni maisha tu ya duniani hapa. Kukosa kuwa karibu na watoto. Sababu mzazi yoyote anatakiwa awe karibu na mtoto, amuelekeze kina ili aweze kupata mwongozo. Sasa kama unakuwa yupo unamwachia yupo free, hawezi, atakwenda kwenye makundi tofauti. Ndio chanzo cha watoto kuwa wa mtaani.
Wanasema kwamba kuku akipotea, ng'ombe akipotea ni rahisi kwenda kwa mjumbe au serikali za mtaa. Wewe unaizungumziaje hii kuliko mtoto akipotea?
Ni kweli kabisa, kwa sababu kuku ni mali. Kwa hiyo mali yake anasikia uchungu kuliko eti mtoto sio mali. Wakati ni mtoto vile vile ni mali, asilimali mali mtu. Kwa hiyo ni uzembe wa wazazi kukosa kuthamini watoto. Mtoto ni kitu bora kuliko kitu kingine.
Na wanaosema kwamba anaishi na mtoto afu hana hata arabi, yani yuko tu na mtoto ambaye hamfahamu na anaishi naye tu hivyo hivyo bila taarifa zote za wazazi wake.
Hiyo wapo watu ambao wasiokuwa na mwamko na kustuka kujua kama kuishi na mtu ambaye bila sio ndugu yako ni tatizo. Kwa sababu linapotokea tatizo lolote basi wewe linakukuta, unawajibika. Kwa kisheria lazima uwajibike. Ni kosa kukaa na mtu ambaye bila kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi. Hilo ni kosa la kijamii. Kwenye jamii wengi wanakuwa wanafanya hivyo, inatokea. Sio kwa watoto tu, hata marafiki. Unaweza kama mchukua rafiki yako ukamkaribisha nyumbani bila kuwa na taarifa yoyote, Mwenyezi Mungu akamchukua, inakuwaje? Inakuwa kazi kwako hapo. Kwa hiyo ni utaratibu lazima ufuate wa kisheria. Unapokuwa na mgeni lazima ufuate utaratibu.
Zungumza na wanawake ambao wanatuza kupitia KASACO Media, namna gani ya kulea watoto wao, wa kuwatunza na kuwaangalia vizuri watoto wao.
Mimi ninachokishauri tu kuwa wazazi wa pande zote, wawe wa kike wa kiume, wawe karibu na watoto kuwatunza, kuangalia. Ni ndo nguvu ya baadaye. Kwangu mimi ni ushauri wangu ndio.
Mtazamaji wa KASACO Media, kama ulivyosikia maoni ya Watanzania wengi kuhusiana na swala ambalo amezungumzia Waziri wa Maendeleo, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dorothy Gwajima, amezungumzia kuhusiana na watoto wengi wanapotea na wazazi hawahangaiki kuwatafuta. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na ng'ombe, kuku wakipotea watu rahisi kwenda kwa wajumbe na serikali za mitaa kuwatafuta hao kuku zao walizopotea. Lakini kuhusiana na watoto wao wanajisahau zaidi mpaka kufika jioni zaidi ndio wanakumbuka kwamba mtoto amepotea. Nyuma ya kamera niko na The Don, lakini hakikisha unatazama KASACO Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.